Maneno ya kila entité na tulishasikia. Tuko na watu ya renseignement humu kufatana na Bibokoboko, si commandant secteur wa Bibokoboko anasema eti Bibokoboko gouvernement yenye kwa Bibokoboko haya elewa mzuri, si ndio vile?
Ndio.
Tuko na serikali na tuko na commandant sous secteur mwenye kuwa hapa, najua mnamjua. Kwa hiyo malalamiko yako tutamkabidhi naye ajue gisi ataigérer. Askari,
Au service de la patrie.
tunarudi kwa kiongozi Kasongo pamoja na kiongozi nani Mutula, na kiongozi pale nani Kalunge pale tutapanda nao fatana, kwa maana kungali madifficultés fulani fulani yenye tungali nasikia. Askari,
Au service de la patrie.
Umu ni kuja waeleza je tutatumika kazi zetu. Neno la kwanza tunapenda kuambia hivi, Bwana yu pamoja nasi. Askari, Neno la kwanza, Bwana yu pamoja nasi, wazalendo wa nchi yetu ya Kongo.
Au service de la patrie.
Neno la pili ni kuwaambia contrôle inafika, na sisi hatutafanya contrôle huku kubarabara, tutapanda na wenye kuleta contrôle wapi? Ku ligne de front wapi? Rugezi. Askari, sisi hatuna muda wa kufanya contrôle huku kubarabara, hatutafanya maambiance huku kubarabara. Sisi tutafanya contrôle karibu karibu na adui wa nchi yetu. Maana heri kufa kuliko kufezeeka juu ya nchi yetu. Kusema sisi Wakongomani tukimbie nchi yetu ni problème kabambe, kama vile wazalendo wa nchi yetu. Askari, neno la tatu, munajua kama ku ligne de front ni wapi? Rugezi na kule muple Kamanyola na Kaziba. Commandant division Kihaihai, munajua kwenye iko ku ligne de front, na sisi benye kuwa hapa mu territoire ya Fizi tuko kuli ligne de front. Askari, kwa kurejesha amani hapa mu territoire yetu ya Fizi wala ya Uvira wala Kongo nzima, sisi wenyewe tuprotéger population zetu, amani itarejea. Askari, ona beba kule uende andikia. Nataka kuwaambia hivi, kila commandant secteur, kiini changu cha kikao hiki ni kusema kila commandant secteur yoyote anayekuwa hapa mubarabara, sisi wote tupande kwenye ligne de front. Kijana mwenye atazagaazagaa kupigapiga masasi humu mubarabara, yule kijana anapashwa kufungwa zaidi. Askari, najua kila commandant secteur anasikia. Jeshi wako mwenye atapiga masasi humu mubarabara na tuko na adui Milima. Wewe commandant secteur yake umufunge zaidi na umsukume kwenye ligne de front. Najua mnanisikia kisi nasema. Nani commandant secteur mwenye asikii?
Nasikia sana.
Neno la pili, la tatu. Kufatana na amani hapa mu ville yetu ya Baraka, commandant secteur wa Baraka msikie zaidi. Kufatana na amani hapa mu ville yetu ya Baraka, sitaki commandant brigade wako hapa Baraka kuwa anatembea na silaha. Mwenye atakuwa anatembea na silaha, observance yako ataweza tembea na silaha, na we peke unapashwa kutembea na silaha. Askari,
Au service de la patrie.
unakutana commandant brigade iko na escorte 12 hapa Mubaraka, na tena ndio kwao. Sasa uko nabapeleka wapi? Tunatafuta amani hapa kwetu Baraka. Askari,
Au service de la patrie.
kwa kufunga mtu wakati anakushitakia eko mtu, usinyanyase mtu kwa kumupiga piga, ataweza kufa. Protéger mtu na unaita plaignant yake wanasamba. Ukiona kama haina dossier ya kuishia pale kwa wazalendo, isukume wapi? Ku état civil. Bamalize ile mzozo. Kama taenda mcentrale anaingia wapi? Mcentrale. Askari,
Au service de la patrie.
nataka kuwaambia askari yoyote wa FABB mwenye atakaye violer wala kuua mtu, yule mtu anapaswa kuingia wapi? Mcentral. Askari, sita kusegamia na ulishaua mtu na sijui kwenye mlipambana na ule mtu.
Au service de la patrie.
Unaua mtu inapaswa kuingia mu prison. Una violer, si mimi ndo mwenyewe nilikutuma. Inafaa kuingia wapi? Mu prison. Askari,
Au service de la patrie.
kuna kwaka mapatano. Lakini sasa wewe unakutana mwanamke wala fie wa watu na unamkamata kinguvu. Na ile kinguvu yenyewe ulitumikisha inafaa wewe angalia wapi? Mu prison. Kwa kufunga mkongomani wetu, tusikuwe tunapiga piga watu. Wakati unamfunga umprotéger, umutie fasi fulani, kesho anasamba na mwingine. Mimi mtu anapiga kwa wakati anafanya négligence, ulishamkamata anaanza kupiganisha. Ule anapashwa hivi. Askari,
Au service de la patrie.
kwa hilo najua munajua kama rushwa ya nchi yetu ilishakuwa watu wengi. Kasonga mjui vile nyie wenye kuwa hapa kwa barabara? Najua mnajua vile.
Zaidi sana.
Tuwe vigilants sana kwa kutafuta wale watu wenye kuleta rushwa mu nchi yetu. Ni Mfuliru, ni Mubembe, ni Mushi, ni nani, ni Murega, ule mtu yoyote anaitwa traître wa nchi yetu, mukamate, unaita gouvernement. Bana kamata ule mtu aende msambishe. Sisi kula rushwa ya nchi yetu tutakwenda wapi? Mkongomani anauzishia mwenye Rwanda nchi. Ile nchi itaitwa nchi gani yenye unauzisha? Itakuwa tena ya Wakongomani? Itakuwa ya wenye Watajua wewe peke gisi watageuza nchi yao.
Rwanda.
Lakini sisi Wakongomani tusisubutu kuuzisha nchi yetu. Askari,
Au service de la patrie.
mkisikia yule mtu mufanye renseignement, munaita watu wa renseignement wanamuzola pale, anaingia wapi? Aenda. Kama vile maire de la ville alisema, kwa kweli Goma Risasi. Baliingia kwa pesa. Na zile pesa ndio zenye ziliuzisha wapi Bukavu. Kwanza Bukavu ilimaliza siku mbili bila adui kuingia. Na adui mwenyewe aliingia 40 personnes. Ndio wenyewe waliingia mu Bukavu. Eske kwetu huku Uvira, Fizi, Mwenga na Kongo yote nzima batu 40 wataweza ingia mterritoire ya Fizi? Batu 40 hawawezi hata siku moja. Hata 10,000 soldats bakikuya mubaya huku mterritoire ya Fizi na Uvira na Mwenga habatapita. Askari habatapita. Najua wakati nyinyi wote makomanda secteur mungali habatapita. Nataka kuambia hivi, sisi wote nitawaita kwenye telefone, tunapanda vilima. Askari, twende komboa mji wa Minembwe. Askari, nitapanda, sisi wote tupande twende komboa mji wa Minembwe. Adui alikuja kwa wingi Minembwe, lakini tulimsambaratisha Rugezi, na hivi anabakia mdogo Minembwe, nani Rugezi. Tutampiga pale Rugezi mpaka tuingie na Minembwe. Maana sisi ndio wenyewe watakomboa nchi yetu. Kuna mzee mmoja alisema usitegemee msaada kutoka nje. Usitegemee msaada kutoka nje za nje. Ukitegemea ile msaada hautapambana. Lakini sisi wazalendo tujikaze. CNPSC, FABB, CDC, nini mengine bote bafanye mili mwae. Niko napenda kuwaita wote hizi groupe armée. Kwa maana Maire de la Ville alisema iko na kikao siku ya 4. Alisema bote tabaita bote bote. Sisi wote tukutanane mule, tuambiane ukweli. Yule mwenye ajui kama hatapigania nchi yake, yule ni mkula rushwa, tumkamate naye hata awe kiongozi, tumkamate tumuingize ndani. Hautakuwa mtu wa barabara tu. Unapiga kitoko unakutana huko huku huko huko. Bezeni yuko anapambana kule, sema mimi niko Commander Force. Unakutana huyo niko Commander Force. Mimi niko wa fulani, mimi niko wa fulani. Nataka kuwaambia hivi. Askari, yule soda wangu mwenye ataogopa kuingia kwenye defro, asema anaenda kwa Kakobanya, asema anaenda kwa mtetezi, asema anaenda kwa mzee Williamu, asema anaenda kwa nani, yule nitamshughulikia hadi mwisho. Maana naogopa kwenda kwenye vita. Anapenda sasa baki anaanza zurura zurura mbarabara na kufunga funga watu juu ya na kudanganya watu. Hakuna ingine secteur yule mwenye atakaye pasuka mfalme anasema sema mimi naenda naomba ingine secteur kwa fulani. Yule mtu ni kumshughulikia hadi mwisho. Askari, najua mnasikia ile mambo.
Ndio.
Niko na uhakikisho. Kwa maana kuna watu wengi anaona vitu inakuwa ngumu hii upande anakimbilia upata kwanza mimi niende kwa mtetezi, nitakuwa nadanganya kama niko kwa mtetezi, unakutana niko nafunga funga watu tu hapa mubarabara nafunga funga watu. Bakimuuliza kwa mtetezi haiko mtetezi. Uko wakakobanya haiko wakakobanya. Kuna silaha moja yenyewe alikuta kule munjia. Iko naiba watu wanamuuliza uko wa nani? Uko soda wa nani? Kwa jiko na silaha hawakujua uko soda wa nani? Askari. Ila napenda kuwaambia sisi tunapigana, tupiganie kupokea. Tutapokea wakati ikifika. Makuta ya leta tutaikula wakati tafika, tutaikula. Ila tukisema mpaka tungoje tupokee, nchi itaenda. Najua mnasikia zaidi. Tuchunge kwanza tupokee, ndio sasa tutapambana. Tuchunge tufanye hivi? Hapana. Nataka kuambia na waaga kuambia kila komanda secteur awe standby kwa mambo mawili. Control ikifika, batu yako bote bafike. Najua mnasikia. Neno la pili, nikiwaita Twende pambana huko, muwe stand by. Najua mnasikia kila mtu. Sisi hatupiganii Wafuleru, sisi hatupiganii Wabembe, sisi hatupiganii Wamushi, ila tunapigania nchi yetu hii, bulongo yetu. Maana adui amekwisha ivamia zaidi. Tungeachilia adui apite Rugezi, hivi angekuwa wapi? Kalemi. Na pale hakuna mwenye ataweza mzuia pale. Pale Misisi hakuna hata mtu mwenye ataweza mzuia. Lakini tunawashukuru wa viongozi wote wenyewe walijitahidi kuingia kupambanisha ule adui. Mungu awabariki. Tena courage.